Nataka kutoa silaha. Ninyi hamna akili. Watu wenye akili wakienda vitani hawabebi silaha, kwa sababu huwezi kujua adui yako kajiandaaje au ana silaha kubwa kiasi gani. Sikieni nyie, ile siku niliwafuata nikamwambia mnirudishie pesa yangu, ila hamkutekeleza hilo. Sasa narudia tena, nahitaji pesa yangu.
Nisikilize nikwambie Mr. Kipimo. Sisi hatuna akili, lakini wewe una akili za bata. Unaweza ukampiga hapa sasa hivi akakimbia, lakini akarudi pale pale na asikumbuke kama amepigwa pale. Alafu sikiliza nikwambie kitu. Wahenga wanasema kiendacho kwa mganga
Akirudi. Sikiliza Mr. Kipimo. Yaani wewe ni sawa sawa umepeleka hela kwa mganga. Ndio vile mganga kanunua kila kitu, hauwezi kupata hela yako. Wewe unajifanya Mr. akili nyingi. Sikiliza, umetuona sisi hatumaindishi, hatuchekeshi, tushavurugwa. Afu hilo wazo sijui la hela litoe kwenye akili yako. Hela umeileta ndio vile ishatumika, huwezi kuipata tena. Oya, ukitaka bifu tunaweza kukupa bifu muda wowote. Show zetu hatuendani na mtu kama wewe.
Akili zangu kama za bata eh? Okay. Ila sasa nawaambia kitu kimoja, vita haipigani kwa silaha, vita inapigana kwa mipango. Ukikaa nyumbani unasuka mpango, alafu then ndo unatoka unaenda vitani. Nukuu kauli yako, ulisema Mr. akili nyingi. Vita inapigana kwa akili. Oya, tukutane uwanja wa vita.
Miko wala mingi Jadu, ukitaka kupigana
puta mchanga.
Mambo yako safi. Bana hapa nadhani kila mtu ashike njia yake.
Ni kweli mzee wangu.
Mimi kushukuru kwa ushirikiano.
Sasa mzee, unajua kiukweli nashindwa nizungumze neno gani ili uweze kujua kabisa na ukaamini kwamba mimi nakushukuru kwa mchango wako. Bwana mzee, kiukweli unanipambania. Hii hali mimi imeshanichosha.
Mimi nikutoe hofu kwa sababu tulichokifanya ni katika hali ya kutafuta usawa.
Yeah.
Hakuna kitu kingine. Kwa hiyo wewe kuwa na amani, tusubirie majibu ya bwana mkubwa. Labda kama kuna lolote lile, maana muda ndo huu sasa umetaradadi. Watu wanashusha daruga hii.
Unajua mtaalamu katuambia wakati tunasubiria majibu. Sasa mimi siwezi kukuacha kizembe.
Ni kweli.
Yani kwa yale mambo yetu yale, mimi namba yako nayo mzee.
No.
Kwa hiyo kuanzia leo lazima uishi kifalme.
Hey.
Utaishi ukiwa vizuri mzee wangu. Wewe niamini mimi.
Jitahidi basi baba.
Mimi namba yako sinayo. Haufiki nyumbani.
Haina shida, maana hilo ndo la muhimu bana. Mengine tumefanya tumejitolea, na wewe jitolee bana.
Limeisha hilo mzee wangu.
Sije baadaye tena tukajikuta tunakorogana, maana sasa tunaacha mambo yetu, tunawashika vijana mikono kwa sababu na sisi tupate chochote. Sasa ukileta uhandsome katika vitu ambavyo viko serious mzee, ni mbaya. Mambo yale unakoroga muda wote, watu wanapindua pindua yale.
Najua. Wewe niachie mimi. Limeisha hilo mzee wangu. Kuwa na amani.
Eti Haya baba.
Haya.
Haya. Sasa nimefanya kazi ya Alipembe kwenda kutungua nazi. Na vingine kauli za kwetu Tanga kule, unapalia miwese minazi nateketea, unajitoa unajilimbwasa, alafu mpaka saizi hamna chochote nilichokipata. Mimi ikifika masaa hii Masaa matatu tu nampigia mtaalamu na viriga hii. Asiniletee mambo ya kikhaniju. Unajua ifike pahala kuwe na adabu ndani. Unajua wewe Mazuna, bangi ni mbaya. Kitu kikikatazwa kibaya kibaya. Umesema una kikao. Kuongea huongei. Unamtazama, unamtazama mama yako, mama yako anamtazama na mimi tunatazamana. Nini shida?
Sikiza nikwambie mjomba. Mimi nishachoka na miausho yako. Mama, unajua kaka yako huyo ameenda kuchukua hela kwa MC Podoa. Aleta miausho, yani kaenda kuchukua hela huko aenda kuongea mambo ya kipumbavu. Mimi yule mwanamke simtaki. Afu kaenda kuchukua hela, anakuja kumwambia kwamba mimi nimekubali, nataka nimuoe, nimweke ndani, yani kila kitu fresh. Kwa hiyo hapa ilipo natakiwa nitafute siku nipeleke barua. Aenda kumwambia habari kama hizo wakati mwanamke mwenyewe sina hata mpango naye. Si miausho huyu.
Kuzaa sio kupata. Mjomba kabisa. Mwanamume umetanua pua, yani unaongea mbele ya mama yako kwamba mimi sitaki kumuoa yule mwanamke, kaenda kachukua hela. Mzee wewe, alafu ni support ujinga.
Kwa huo ujinga.
Ni ujinga.
Mimi na wewe nani anafanya ujinga?
Wewe ndio unafanya ujinga.
Wewe ndio unafanya huo ujinga kwa sababu mimi simtaki. Yani unanilazimisha vipi yani dakika zangu?
Ndio ujinga sasa huo uboya.
Kwanza usinishike wakati unaongea na mimi.
Kikao cha mwisho kuwepo kwani wewe nini bwana wewe?
Sikiliza bwana. Oh mjomba.
Nini?
Angalia.
Acha nyie. Puuzi wakubwa nyinyi. Leo natoka na shingo ya mtu. Msifikiri kuwa mimi mgonjwa eti ndio sitafanya kitu chochote. Nimechoshwa na mambo yenu ya kipumbavu. Sasa leo nawaua. Kufa nyie, kufa mimi. Siogopi na wala sijali kama wewe ni mwanangu niliyekuzaa kutoka tumboni mwangu, wala kaka yangu niliyetoka na wewe kwenye tumbo moja la mama yangu.
Sema mama huyu.
Nyamaza tena, wewe ungenyamaza kabisa. Tena nitakata hiyo shingo yako sasa hivi. Twahiri, umenichosha.
Wewe mwanangu nitamtafuta tu na nitamkamata. Naye yani mwambie naye yani mjinga huyo haniju.
Dunia sijaona mfano kufanana nawe hakuna hapa duniani. Radhi za dunia hutoka kwa Mungu kwanza, pili ni mama. Kwangu ndo namba moja kwenye mamilioni, kwenye maisha yangu kama wewe sijaona bado, kwa maana ulipambana nami.
Vipi sister? Mbona tangu umefika hapa umepiga kimya tu? Kama kuna mtu kakuletea miausho sema tu, kamsomee kesi nini dakika oo tu yani.
Ni kweli Twahir, mimi siko sawa.
Shida nini?
Unajua nini Twahir, kwenye haya maisha tunapitia vitu vingi, lakini ndani ya hivyo vitu kipo cha kujifunza.
Kama kipi yani?
Unajua kwa kipindi hiki kifupi ambacho nimejuana na wewe, nimeona watu wanaokuzunguka wanakujaji vibaya sana. Wanakuona wewe sio mtu mzuri, wanakuona wewe ni kama mwizi, yaani wanakudefine tofauti kabisa. Hata mimi mwanzo nilikuwa nakuona hivyo pia, Lakini kadri siku zinavyozidi kwenda na kuona wewe ni mtu wa tofauti sana. Haupendi kuona mwanamke ananyanyasika. Yaani haupendi kuona kabisa mtu anaonewa. Unampenda mama, unajali kuhusu afya yake. Hiyo inanifanya niendelee kukuona wewe ni mtu wa tofauti sana. Na hiyo pia inanifanya niendelee kuona umuhimu wako kwenye maisha yangu. Lakini Twahir, pamoja na yote, kuna kitu hakiko sawa.
Kitu gani tena hicho?
Ujue mama hapendi kabisa ukaribu wa mimi na wewe.
Una shida nini kwani? Mamangu kaingiwa na upepo gani? Mbona anataka kunizingua dakika za mwisho?
Yaani hata mimi nashindwa kujua tatizo ni nini. Anyway, tuachane na yote. Unajua nini Twahir?
Naam.
Kadri siku zinavyoenda, nazidi kuona umuhimu wako kwenye maisha yangu. Yaani kama kuna mtu natamani kuwa naye karibu sana, basi ni wewe.
Mimi nafikiri tutaendelea kuwa karibu kwa sababu wewe ndio kila kitu sasa hivi.
Namaanisha kuwa nakupenda. Na sio kama kaka na dada kama ulivyozoea.
Yaani unamaanisha?
Nataka uwe mpenzi wangu. Ikiwezekana uje kuwa mume wangu kabisa.
Yaani shangazi, ulivyoniambia una mazungumzo, najua si maongezi mengine zaidi ya kupanga harusi. Hapa ninavyozungumza Garabi tayari nishaongea naye, watu wa tarumbeta tayari, watu wa kibao kata tayari, Shilole maswala ya chakula tayari. Kasema hataweka kuku, ataweka kanga. Yaani itakuwa shishifudi siku hiyo inamwaga wali, kanga, karanga kidogo, pamoja na njugu mawe. Lakini pia na ndugu zangu wako Marekani, na mdogo wangu anaitwa Juma Musa. Anaishi pale City Pennsylvania, mtaa wa Atlantic. Kasema anakuja hapa. Sijui wewe kwa upande wako.
Mjomba una haya we, mwanamtoka pabaya wewe. Wewe.
Mbona ghafla hiyo?
Hivyo mjomba, mimi unachukuliaje? Nakuuliza wewe. Mjomba, una shida gani mjomba wewe? Eh? Unanitafuta nini mimi wewe mjomba? Umefanya nini? Wewe kunitapeli mimi? 500,000 tu imekutoka imani, si ndio? Naongea na wewe hapo mjomba. Sasa pesa yangu utaitoa. Nakwambia mjomba, pesa yangu utaitoa.
Yaani bro, nimekuita hapa, mimi nina furaha sana. Kwa sababu plani yetu mpaka sasa hivi hapa 75% ndani.
Plani gani hiyo?
Si jambo tulikuwa tumelipanga?
La kuhusu yule mzee?
Ndio. Yaani mimi nilikuwa nimeliweka jambo kwenye ukubwa. Lakini katika utafiti wangu na nilipokuja kuchunguza, plani niliyoweka ni kubwa kuliko kazi ninayotakiwa kwenda kuifanya.
Bado sijakuelewa kipimo. Kwa sababu ambacho mimi nakielewa ni kwamba hakuna plani rahisi. Kila kitu kinakuwa kina ugumu wake. Kwako imekuwaje rahisi hiyo?
Urahisi unajua umekuja wapi? Nimechunguza yule mzee Ni mtu wa tamaa sana. Yaani mtu anapenda vitu vya slope. Yaani ni mjanja mjanja. Anapenda vitu apate vitu kwa urahisi rahisi. Kwa nilipopata point hiyo hapo, nikajua huyu tayari kashanasa kwenye mtego wangu. Yaani ile nammaliza kilaini.
Kuna ufumbuzi fulani hivi, uniweke kitu fulani wazi. Yaani anapenda vitu kwa urahisi, manake ni nini? Yaani ni vipi?
Yaani pointi yangu iko hapa. Kwa ni mtu ambaye ana tamaa.
Oh, okay.
Yaani hatafuti vitu kwa kutumia nguvu. Anapenda apate vitu kwa mserereko tu. Kwa mtu kama huyo hapo, kwenye plani ni easy tu. Yaani dakika 0 kanasa kwenye mtego.
Kumbe ule mzee fala kiasi hicho eh?
Akili hamna mle.
Unataka kuniambia kwamba kumbe ni mtu wa hana biashara,
Biashara itoe wapi?
labda kazi maalum?
Yaani kazi yake mdomo. Kaenda kamdanganya huyu, kamuongezea sijui kwa, yaani mjanja mjanja tu.
Sasa mke wangu kilimdanganya kitu gani kwa yule mtu? Unajua brother, kipimo unavyoniambia hivi inazidi kuniuma kwa sababu sasa kama mtu kumbe hana kazi maalum, Mission Town mpiga piga story anapata hela kwa uongo uongo. Mimi natoa budget ya matumizi kwa mwezi kwa mke wangu, ananichiti kwa mtu bogus just like hivyo kweli? Nisikize nikwambie mdogo wangu, mimi ambacho nataka nikiseme hapa, kwa nini mimi nimekupa mission wewe, nimekupa kazi wewe ya kupanga mpango mzima wa kurudisha maumivu yangu kwa yule jamaa. Mimi na jazba, huwezi kufanya kitu ukiwa na hasira. Hasira inakutoa maarifa, inakutoa akili. Baada ya tukio ukilifanya ukiwa na hasira, unajikuta umefanya upuuzi wa mwisho kabisa. Hiyo ndo inanifanya mimi nikupe nafasi kubwa wewe ya kufanya master planning katika hii mission. Sasa angalizo langu lingine, sitaki tufanye kitu ambacho jamii inayotuzunguka iweze kuona sisi ndio tuliofanya. Sitaki hivyo. Nachokitaka mimi, moja kati ya plani ninazozitengeneza, tengeneza plani ambazo kama tunampa maumivu yule mpuzi, basi mtu yote asikae na kunishuku mimi wala kukushuku wewe. Moja kwa moja libaki tu kitendawili na mtu yote asijue.
Brother, hilo limeisha. Ndio maana nikakwambia kuwa nilipanga plani kubwa. Yaani nimetumia akili nyingi sana.
Haya, nikupe muda gani mzee? Maana mimi hamu yangu ni kuona mzee anapata pain just like me.
Soni tu nitakupa jibu.
Soon.
Yaani hivi karibu nitakupa jibu ambalo 100% na maumivu ambayo atayapitia.
Wewe si mjanja eh? Mpumbavu mkubwa wewe.
Hebu twende tili tala. Kwa sababu wewe unaonekana huna adabu. Yaani katika hali ya kawaida mwanamke ambaye umekamilika, una kazi yako, una nyumba nzuri, una maisha mazuri, lazima kuna sehemu utakuwa una kasoro. Haiwezekani wewe uchanganyikiwe kwa mvuta bangi. Maana lazima vitu vingine tuambiane ukweli bwana. Tuache kulea ujinga. Hivi wewe jibonge la jidada la mjini uchanganyikiwe kwa Mazuna mvuta bangi? Wewe umekosa wanaume wenye haiba tupo. Yaani
Ndio umeamua mimi kunidhulumu, si ndio?
amesija kuzulumu.
Hata kama ndio umeamua kunidhulumu, eh? Nataka pesa yangu. Naomba 500,000 yangu mjomba.
Mimi mbaya nikiamua nikubadilikie na abadilika, sio naongea kwa kucheka cheka hapo ukawa unaniona mimi ni mtu wa kawaida. Mimi nuksi, mimi mbaya sana. Pesa haiwezi kurudi. Yaani swala la pesa kurudi sahau, kwa sababu tulifanya biashara. Nimekuletea mtu mpaka hapa kwako. Kama wewe mwenyewe umeshindwa kujiongeza ni wewe. Alafu binti, mapenzi hayalazimishwi. Wewe mwanamke mzuri, tafuta mwanaume wa hadhi yako uweze kuendana naye kwenye maisha. Acha kuchukua chukua machokorao mtaani. Nioni.
Nashukuru mjomba.
Nashukuru wewe.
Domi nifungulia hao mbwa.
Bwana.
Dunia sijaona mfano kufanana nawe hakuna. Hapa duniani radhi za dunia hutoka kwa Mungu kwanza, pili ni mama kwangu ndo.
Cha kwenye mamilioni au kwenye maisha yangu kama wewe sijaona bado, kwa maana ulipambana nami usiku na mchana, unilea bora wako mwana ayeye. Najivunia kuwa na wewe mama yangu, licha ya mabaya yangu yote bado nisimamia, nilipotaka kupinda nikalipia.